Tunaambiwa kwamba ulimwengu umetaka Mashariki ya Kati isitumbukie vitani. Viongozi mbalimbali wa dunia wamehutubia mkutano mkuu kabisa wa Umoja wa Mataifa wakitahadharisha ulimwengu kutokana na kuanza kutanuka kwa vita vya Mashariki ya Kati. Wanasema mbali na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio, Rais wa Marekani Joe Biden pamoja na Rais wa Uturuki, takribani viongozi wote ambao wamekuwa wakizungumza tangu kufunguliwa kwa mkutano huu wa 79 wa hadharu kuu ya Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne Septemba 24 wamekuwa wakijielekeza kwenye mzozo huo wa Asia ya Magharibi ama Mashariki ya Kati kwa umaarufu wake. Rais Luiz Inácio Lula da Silva, ambaye nchi yake huwa ni ya kwanza kuzungumza kutokana na utamaduni wa muda mrefu wa Umoja wa Mataifa, ambayo aliyakosoa mashambulizi ya Israeli katika ukanda wa Gaza na Lebanoni, akisema haki ya kujilinda imegeuka kuwa ni haki ya kisasi ambayo inazuiwa kufikiwa makubaliano ya kuachiliwa mateka na kusitisha mapigano. Kiongozi wa Katari Sheikh Tamim bin Hamad, ambaye nchi yake ni miongoni mwa waongozaji wa mazungumzo ya kusaka amani, alishutumu moja kwa moja Israeli kwa kuwa ni kizuizi cha mazungumzo ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza, akisema kwamba hakuna mshirika amani ndani ya serikali ya Benjamin Netanyahu. Rais katika baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel amesema ingawa Israeli ina haki ya kuwepo na kujilinda, lakini sio tu kwa kusababisha mateso ya jumla kwa raia ambao wanaishi kwenye maeneo ambayo yamelengwa na jeshi lake. Rais wa Irani Pezeshkian, ambaye nchi yake inaziunga mkono Hezbollah ndani ya Lebanoni pamoja na Hamas ndani ya Gaza, amelaani kile ambacho amekiita ni ugoigoi usio na maana na usioingia akilini wa Umoja wa Mataifa kwa Israeli. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza David Lammy pia ameelezea wasiwasi wa nchi yake kwa machafuko ambayo yanaendelea nchini Lebanoni, ambayo amesema kwamba yanaelekea kuwa ni vita vikubwa kwenye eneo zima la Mashariki ya Kati. Tayari Uingereza imetangaza kuwatuma wanajeshi wake katika kisiwa cha Cyprus kusaidia operesheni ya kuondoa raia wake kutoka Lebanoni. Mfalme Abdurrahman wa pili wa Jordani alitupilia mbali kabisa uvumi kwamba nchi yake iko tayari kuwapokea Wapalestina ambao wanalazimika kuyakimbia makazi yao kutoka katika mashambulizi ya Israeli, akisema kwamba kitendo hicho kitakuwa ni sawa na uhalifu wa kivita. Kwa upande wake, balozi wa Israeli kwenye Umoja wa Mataifa aliuita mkutano huo wa Umoja wa Mataifa kuwa ni kituko cha mwaka cha unafiki, huku akisisitiza kuwa nchi yake haina haja ya kutuma wanajeshi wake wa ardhini kwenye nchi ya kigeni, akimaanisha Lebanoni. Rais Mahmoud Abbas wa mamlaka ya Palestina alikikalia kiti chake kwenye ujumbe wa Palestina ambacho kwa mara ya kwanza kimewekwa kwenye utaratibu wa alfabeti baada ya ujumbe huo kupandishwa hadhi ndani ya baraza hilo mwezi Mei. Hotuba yake inatarajiwa siku ya kesho Alhamisi, huku waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akipangiwa kuzungumza kesho kutwa Ijumaa. Awali, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio aliambia hadhara hiyo kuu wakati wa hotuba ya ufunguzi kwamba hali ya uhalifu kutochukuliwa hatua, ukosefu wa masuala na ukosefu wa uhakika yanaofanya ulimwengu wa sasa kuelekea kwenye mkwamo mkubwa. Kiongozi huyo amesema dunia haiwezi kwenda kama ilivyo sasa, ambapo changamoto ya vita vya Mashariki ya Kati, Sudani, Ukraini na maeneo mengine hazipatiwi majibu wala kutatuliwa. Na tukiwa hapo hapo nchini Marekani, tunaambia kwamba waendesha mashtaka nchini Marekani wamemfungulia mashtaka mwanamume ambaye alikamatwa hivi karibuni katika uwanja wa gofu wa Donald Trump mjini Florida kwa jaribio la kumuua mgombea huyo. Hili anakuambia linawadia siku moja tu baada ya jalada la mahakama kuonyesha Reince alikuwa ameandika barua miezi kadhaa iliyopita akisema kwamba alikusudia kumuua rais huyo. Routh mwenye umri wa miaka 58 tayari anakabiliwa hadi miaka 20 jela kwa mashtaka mawili ambayo yanahusiana na bunduki, lakini anakabiliwa na kifungo cha juu zaidi cha maisha jela ikiwa atapatikana na hatia kwa mashtaka mapya na makubwa zaidi. Vurugu ambazo zinalenga maafisa wa umma zinatahadharisha kila mtu ambacho nchi yake inasimamia. Mwanasheria mkuu wa Marekani Mike Kadale alisema katika taarifa akiapa kwamba kutumia kila chombo kilichopo kumwajibisha.
Jamaa huyo. Trump ameishutumu serikali kwa kushughulikia kesi hiyo vibaya, akiandika katika ujumbe katika mtandao wa kijamii siku ya jana kwamba Wizara ya Sheria inapaswa kuacha Florida ishughulikie kesi hiyo. Lakini Garland alikataa hilo, akiwaambia waandishi wa habari siku ya Jumanne kwamba shirika lake litatafuta ushirikiano na kupata usaidizi wa kutoka kwa maafisa wa serikali kulingana na sheria. Nyaraka za mahakama ambazo zimeonyesha kesi hiyo imetolewa bila kufuata mpango maalum kwa jaji wa wilaya ya Marekani. Buchanan ndiye jaji wa Florida Kusini ambaye alipewa kesi pamoja na hati za siri za serikali ya Trump mwaka jana na ambaye alitupilia mbali mapema mwaka huu. Uamuzi wake wa sasa uko chini ya rufaa. Jaji mwingine tofauti mnamo siku ya Jumatatu aliamuru Routh abaki rumande baada ya waendesha mashtaka kuhoji kuwa alikuwa na uwezekano wa kutoroka nchini na hatari kwa jamii. Mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha kizuizi huko Florida Kusini tangu akamatwe tarehe 15 mwezi Septemba. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba shambulio la Tel Aviv limeonyesha Hezbollah bado ni tishio. Shambulio la leo la Hezbollah, mara ya kwanza kundi hilo limelenga Tel Aviv kwa kombora ambalo limeweza kuwa ni ujumbe kwa Israeli kwamba wanaweza kuwa wamedhoofika lakini wanasalia kuwa ni tishio. Kundi hilo limekumbwa na wimbi la mashambulizi ambayo hayajawahi kushuhudiwa, ambayo yameharibu sana uwezo wake wa kufanya kazi, lakini halijazuia uwezo wake wa kupigana. Wiki iliyopita shambulio dhidi ya vifaa vya mawasiliano pamoja na simu za upepo zilipunguza mawasiliano yao, kisha shambulio la anga kwenye ngome yake ya Dasis kusini mwa Beiruti ambalo kimsingi lilimaliza safu ya kamandi ya kitengo chake kikuu cha mapigano. Na siku ya Jumatatu, kampeni kali ambayo imeonesha ya anga kulenga maeneo ya kufyatua roketi pamoja na maeneo ya kuhifadhi silaha. Na tunaambiwa kwamba shirika la madaktari wasio na mipaka limesema kwamba linaonya kuhusu mgogoro mkubwa wa kiafya katika eneo la Sudani Kusini mwa Darfur. Katika ripoti mpya, shirika hilo limesema kwamba vifo 114 na kuambia vya akina mama vimerekodiwa kati ya Januari na mwezi Agosti, huku maelfu ya watoto sasa wakikabiliwa na balaa la njaa. Shirika hilo linasema kwamba wanawake wajawazito wakiwa na mama wenye watoto wachanga wanakufa kutokana na masuala ya kiafya ambayo yanaweza kuzuilika, huku mfumo wa afya wa eneo hilo ukiporomoka. MSF inazitaka pande ambazo zinazozana kukomesha unyanyasaji hasa dhidi ya wanawake pamoja na watoto na kuruhusu misaada ya kuokoa maisha ya kuwafikia watu ambao wanakimbia makazi yao.